Unawajua?
Yaani mimi nakuita tangia huko, basi ungefanya unisikie kwa sababu umeshikana na si ndio?
Pole, kulikuwa na mada fulani namuelezea, ndio maana alikuwa sisikii. Pole please.
Okay, huyu nani yako? Naomba uniweke wazi, usinifiche. Huyu ni nani yako?
Huyu ni jirani yetu, tunaenda naye kila siku nyumbani.
Sasa jirani yetu kitu gani ambapo hata nakuita unajifanya unisikii?
Pole basi, juu siku anaweza kumwacha aende wakati tunaenda pamoja.
Okay, fine. Wewe brother, naomba nataka kuzungumza na wewe. Sawa, mimi ni mpenzi wangu, nahitaji.
Mimi niko na mazungumzo naye.
Okay, basi nadhani barabara mtatumia ni moja tu. Sawa.
Kwa hivyo
Mimi naongea naye tena nitaachana naye hapa hapa.
mimi naongea naye tena nitakaa naye hapa.
No. Naomba uniweke wazi, sawa. Brother, jipatie shughuli, mbona?
Wewe sio wewe mpumbavu mkubwa.
Sina yani sina namna kwamba nifanyeje.
Ana shida gani huyu mpaka umpige? Ni kosa gani lenye amefanya? Nishakwambia yule ni jirani yetu na naweza enda naye nyumbani kila siku.
Huyu ni nani yako? Kwa sababu hii hatua ambayo nimeifanya hapa kwa sababu niko na huyo, sawa.
Kilichokufanya umpige ni nini?
Na mimi natunza mali yangu, natunza mpenzi wangu.
Hivi kweli una akili timamu? Hebu niangalie venye inakaa, alafu kama naweza tembea na mtoto mdogo kama yule.
Okay, vizuri, lakini mimi niko na huyo, na mbona nakwambia kwamba uniweke wazi, mbona hutaki kuniambia?
Nafikiria akili yako haitumii vizuri.
Okay, sikiliza kwambia. Swala langu mimi na wewe kwamba tuko wapenzi. Na unavyojua kwamba siku ya leo ni siku special ya wapenzi au Valentine.
Kwa hivyo kama ni siku special ndio upige mtoto wa wenyewe.
Imebidi kwa sababu mimi nakupenda.
Kwa hivyo hiyo ndio ni zawadi yangu, si ndio?
No. Just forget about it, sawa. Mimi nakuhitaji. Kumbuka wewe ndio daktari wa moyo wangu.
Nuru. Hapa ndo shule.
No, sasa una nini?
Njoo, songa hapa.
Njoo hapa bana.
Mwache.
Acha kunitishia mpenzi wangu, sawa?
Unijue sawa? Sasa, so just sumbua wewe. Hapa ndipo tunakuja kusoma library, sio?
My brother. Tafadhali, naomba uachane naye.
Tuna deni mimi naye.
Uachane naye una.
No, tuna deni mimi na wewe nakuuliza wewe. Sikiza. No. Usitake nikupige, sawa? Usihitaji nikupige, ni ujinga mtupu. Nikusamee ufanye nini? Hapa ndipo ulipokuja kusoma hapa, sio? No, nakuuliza hapa ndipo umekuja kusoma hapa. Tulia. Hapa ndipo umekuja kusoma hapa. Sawa. Nitakuumiza leo. Leo ni ujinga mbona unafanya sasa hivi? Sasa mimi sipendi ujinga, sawa? Yaani nitakuumiza siku. No.
Naomba unisefu, kuna mshikaji pale kaumia yani, lakini kwamba unisefu.
Kwa hiyo umefikiria mbinu ya kuniibia ukaona bora unidanganye hivyo.
Sio kukuibia bro, yule ni mshikaji wangu na umeumia sasa, ilikuwa inabidi nimsefu. Sasa nimekuona wewe na nimekuambia.
Yuko wapi?
Yaani bro yuko pale yani.
Haya, mlete. Sasa hivi basi.
Angalia sasa, yule anaendelea nafuu, tumemtibu, tumeangalia kichwa penye aliumia na tumeona kwamba saizi anaendelea vizuri. Hata wakati wote tunaweza mtoa hospitali aende nyumbani apumzike. Sasa kuna dawa nimeandika hapa ambapo nyinyi wenyewe mtafanya nini, mtaenda kuchukua pale reception mlipie, alafu mchukue pale kwa reception.
Sawa.
Na akifika nyumbani apumzike, baada ya siku yenye tumeandika hapa anaweza rudi tena pale hapo hospitalini, alafu tuangalia vile tunaweza jua hali vile iko mpaka sasa.
Okay, sawa, tunashukuru.
Okay, asante.
Wewe. Sasa kuna dawa ambazo zinahitajika hapa. Hiyo sio shida, lakini ingefaa kama kuna wazazi wenu, mtu wa nyumbani ambaye anaweza kufahamishwa jambo hili. Sasa sijui kama una namba za yoyote.
Niko nazo.
Okay, hebu nipe.
07 200 716 30.
Hii hata haipatikani.
Hiyo ni ya mama. Naweza kupea dada umjaribu kama utampata.
Okay, sawa. 07
41 200 87 7.
Yes, hello. Unaongea na Femi. Ya, kuna ndugu yako anaitwa nani?
Ambrose.
Ambrose, anaitwa Ambrose. Amepata matatizo kidogo. Yuko hapa hospitalini Ebeneza hapa. Ya. Sijui kwa kweli kwamba ni tatizo gani limempata, lakini wameniomba tu msaada nikamsaidia. Niko na ndugu yako hapa ndio amenipa hii namba. Kwa hivyo kama vipi unaweza kuja umuone.
Ya. Okay. Huyu sister amesema kwamba anakuja. Ya, kwa hivyo sasa ningeomba niwaache kwa sababu kuna mahali nawahi kidogo.
Sawa.
Okay. Sasa kuna kiasi chochote ambacho nataka niwape, mnaweza kuongezea hapa kwa ajili ya kuchukua hizi dawa. Sawa?
Sawa, tunashukuru.
Okay, poleni.
Nuru, vipi, anaendeleaje hapo? Anaendelea vizuri. Kumechanganyika. Huyu kijana mmepishana naye hapa ndio mwenye amemleta hapa.
Eh, ni huyo.
Sawa, naje sasa hivi, sawa?
Sawa.
Hello. Niambie. Ha? Tulishatuma mtu. Hamjaupata kwani? Oh. Okay, kumbe mshapata. Safi. Mimi nikajua basi hujapata. Ah, okay, safi sana. Wewe ingia. Okay. Kuongea. Kesho. Hebu fanya kesho, tutapata muda mzuri sana wa kukaa tu. Naam. Nimemaliza.
Yeah.
Safi, lakini sasa hii ni kazi ya leo.
Ndio.
Na nahitaji kazi ya jana, kazi ya jana ndio inahitajika.
Lakini mbona nahisi hizi kazi kila siku zinazidi kuwa nyingi kwangu?
Zinakuwa nyingi.
Kila kunapokucha ndio vitu vinazidi kuharibika. Unaona? Yaani siku zinaenda mbele, majukumu kwangu yanazidi. Nikizingatia kwamba mshahara bado ni ule ule, haongezeki. Na nikifikiria kwamba department yenye nimesaina nimepata kazi hapa, sifanyi hiyo kufikia sasa hivi. Ni kwa nini? Na kwa vitengo vingine ambavyo hata sina taaluma navyo. Kwa nini lakini?
Okay, sikiliza Raji, nikwambie kitu kimoja. Labda unahisi unaongea na nani hapa?
Natambua kabisa wewe kwamba ni mkubwa wangu kikazi.
Sawa, acha ukubwa kikazi. Kiumri tu.
Mimi kwa mdogo sio kidonda. Unaona? Na mimi nina haki zangu. Sasa kwa nini sisikizwe?
Hebu jaribu kubeba umri wako ulionao. Sawa?
Lakini hapa ni kazini.
Kwa sababu sasa naona tunaelekea kupigiana makelele. Sawa? Usipende kutumia hasira mahali ambapo hapastahili. Mimi nasikitika kwa sababu hii kazi utaikosa kwa muda mchache sana. Sidhani kama utadumu hapa ofisini. Sidhani ukitumia mwendo huu ulionao. Haya je, hayo maneno yako.
Haijengi, lakini naumia.
Umeelewa?
Lazima niongee ule kweli ambao uko moyoni wangu.
Sawa eh? Huo ndio ukweli, si ndio? Hizi hasira zako zikusanye vizuri, siku ya meeting utaongea vile unajisikia. Sawa? Naomba kufanya kazi.
Lakini kikubwa tu ni mambo yetu yawe sawa, uwe msiri, si kwamba nikufanyia haya yote alafu kila kitu kiwe live mtaani mister. Sawa. Toa viatu.
Kaa hapa, si mwenye shida wewe. Kaa hapa. Wewe ndio mwenye shida alafu unaogopa. Unaogopa nini? Kaa hapo.
Kwani?
Wewe tulia. Enda wapi wewe? Tulia kabisa hapa, tulia. Babu, tumekuja, nimemleta huyu dadangu yuko na shida, mueleze sasa.
Nina shida.
Nimekuelewa. Shida yako nitaiangalia. Nipe mkono. Nipe mkono wako. Nipe mkono wako. Nipe mkono. Nipe huu mkono. Sogeza mkono karibu. Kuna kijana wewe unampenda.
Ndio.
Naona kuna kijana unamtaka. Ukiangalia hapa. Ninamuona yuko na mke. Yuko na mke. Ni kweli si kweli? Unataka namna gani?
Nataka ampe mke wake talaka nipende mimi.
Unataka ampe mke wake talaka akuoe wewe?
Ndio.
Nitakupa masharti. Wakati utaondoka hapa, nikikupatia dawa, hautaongea na mtu njiani, hata huyu babu hamtaongea. Utaenda moja kwa moja mpaka nyumbani, halafu hii dawa ndio utaweza kuzungumza nayo. Shika hii dawa, shika hii dawa, shika dawa, shika dawa. Hii dawa utakwenda nayo mpaka nyumbani, utazungumza nayo, alafu utataja majina yake yote unayajua. Ukishataja majina yake, alafu atakuja mwenyewe, atakuja kukuambia vile anavyotaka, na mke wake tayari atakuwa shampa talaka. Sawa sawa. Haya, unaweza kuweka fungu la wazee kabla hawajaondoka. Hawajaondoka. Unaweza kwenda. Unaweza kwenda.
Jenny. Jenny.
Naam. Mume wangu. Karibu nyumbani.
Asante.
Mbona unaonekana uko sawa?
Niko sawa.
Hapana mume wangu, sijakuzoea kukuona hivi.
Tusiende mbali sana. Kuna mambo nataka nikwambie.
Okay, niulize.
Hivi nishawahi kugombana na wewe hata siku moja?
Kuna.
Hakuna, si ndio?
Ndio.
Kuna siku nishawahi kukupiga?
Kuna.
Hakuna.
Ndio.
Haijawahi tokea, si ndio?
Ndio.
Sasa singependa mambo hayo yatokee. Sasa naomba uheshimu maamuzi yangu ambayo nayachukua.
Maamuzi?
Ndio.
Maamuzi gani?
Naomba tu nikwambie wazi kwamba kuanzia leo ama kuanzia sasa hivi ninavyoongea, naomba uwe tayari saa yoyote kupokea talaka yako urudi kwenu.
Talaka?
Na sihitaji maswali yoyote juu ya swala hili. Sawa? Wala sihitaji mjadala juu ya swala hili.
Lakini mume wangu,
Hayo ndio maswali ambayo nataka kuyaanza sasa.
tambua kwamba tumeishi nawe muda mrefu.
Naomba uheshimu maamuzi yangu. Usije ukafanya nikafanya kitu kibaya jamii ikanichukia. Nimemalizia hapo.
Mume wangu.
Kidogo.
Hivi ni kwamba unataka tutafutiane sababu tu nianze siku yangu vibaya ama tatizo ni nini?
Hapana mume wangu. Sitatumia muda wako mwingi.
Wewe si unajua kabisa ni muda wa kazini huu.
Naelewa mume wangu. Lakini naomba muda wako kidogo.
Okay, hembu ongea. Ongea hicho ambacho unataka kuniambia.
Ni kuhusiana na swala la talaka. Ulipoongea jana, nilidhani ulikuwa unanitania. Lakini vile tumelala mpaka asubuhi, naona ni kweli ulikuwa unamaanisha.
Nishawahi kutaniana na wewe?
Na
Nishawahi kufanya mzaha wote na wewe?
hapana.
Sasa sikutanii. Naomba ujue kwamba namaanisha. Sawa? Na msimamo wangu hautorudi nyuma hata siku moja. Kulia kwako, huzuni zako hazitorudisha msimamo wangu. Maamuzi yangu yako pale pale. Talaka nitakupa na bwana utaenda.
Lakini mume wangu, sababu kuna vyama ninacheza na wanawake wenzangu. Na siwezi ondoka hivi hivi. Naomba unipe angalau siku 7 tu. Zitakapotimia zile siku 7, nitaipokea talaka yangu bila kinyongo chochote kile. Ombi yangu ni hilo tu mume wangu.
Siku 7.
Ndio.
Unahisi siku 7 hazitaisha? Max, nifungulie geti.
Kaka Raj, vipi?
Safi.
Kazi namna gani?
Kazi kama unavyoona.
Okay. Sasa kaka Femi anatuhitaji kidogo.
Kwanza poleni kwa usumbufu. Kuna swala ambalo nataka tulijadili hapa, lakini sio swala la ofisi, ni swala langu binafsi, swala la familia yangu. Kwa hivyo nawataka radhi kwanza kwa kuwasumbua kwa hilo. Bwana, nafikiri mnamfahamu mke wangu.
Tambua vilivyo.
Okay. Sasa kuna swala ambalo limeleta utata kidogo katika familia yangu. Kuna huduma ambazo nimezikosa za kifamilia mpaka ikanipelekea mimi kuchukua maamuzi ya kutoa talaka. Nimechukua jukumu hilo kwa sababu sipati ile thamani ya ndoa tena. Thamani ya ndoa imeshaisha. Sasa hivi naona tunakaa kama vile tuko mtu na ndugu yake katika nyumba, sawa? Sasa kabla ya kitendo hicho nimeona ni vyema nikakaa chini na nyinyi nikapata mawili matatu ambayo yangeweza kunipa mimi mwangaza wa kile ambacho nataka kukifanya.
Labda nikwambie kitu kimoja kwamba wakati wote usichanganye mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwa maana hapa ni kazini, sasa mambo yako ya kifamilia naona ni tofauti kabisa na hapa. Pole kama nakuudhi nikiongea hivyo. Unaona? Alafu kitu kingine Musa. Jana ulinipatia kazi nyingi sana ya kufanya. Na nilitarajia kuja hapa tunaongelea kuhusu masuala ya kazi. Lakini kumbe tunaongelea masuala ya mambo ya matalaka.
Okay. Raj, hembu naomba unielewe. Kitu cha kwanza nilimuita Jacob, sijakuita wewe. Sawa. Lakini nikachukulia kwa sababu umekuja sio vibaya, pia wewe ni mwanaume. Ipo siku utaingia kwenye ndoa, kwa hivyo ukiyatambua haya ninayoyapitia mimi, huenda ukajifunza kitu kupitia kwangu. Lakini sikuwa na nia kwamba nilikuwa nahitaji uje, nilimhitaji Jacob. Sawa. Kwa hivyo hebu naomba ukaendelee na kazi zako.
Tuma Kenya.
Sikiliza ndugu yangu Femi. Ulipotamka neno talaka, haki umenishangaza sana.
Sio kwamba nakushangaza ndugu yangu. Kuna haki ambazo nazikosa. Sawa. Nyumbani unga upo.
Kila kitu kipo, pesa ipo. Umenielewa? Lakini wakati mwingine nyumbani hakuna hata chakula. Hajapika. Umenielewa? Sasa hali kama hiyo sijui hivi kwako wewe inajitokeza kitu kama hicho?
Kwangu huwa inajitokeza sana, ila hata maandiko yenyewe yanasema hivi ya kwamba mwenzako akikosa msamehe mara 7 70. Sasa kumbuka yule mwanadamu, mwanadamu hayuko kamili. Ndiposa anapokosa ni lazima tusameheane. Maana mimi hayo yote huwa nayapitia, lakini nakumbuka tu ya kwamba huyu ni mwanadamu na si kamili.
Okay.
Unanipata?
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Hebu naomba tuendelee na kazi kwanza. Bado ni asubuhi, tuendelee na kazi. Lakini swala hili bado ujue kwamba nina changamoto hiyo na ninaifanyia kazi. Tuendelee na kazi.
Una raha kweli, lakini leo unakaa smart.
Asante.
Smart sana.
Kweli hata wewe umependeza.
Mhm.
Yaani kuanzia macho.
Sana.
Unajua ukipenda mtu sijui inakuwa vipi. Yaani hata akavaa yale manguo ya ajabu ajabu, mimi nitaona raha tu. Unaona?
Bila shaka unanipenda, sio?
Yaani nakupenda, sijui niseme asilimia ngapi. Si unajua?
Mm.
Ndio eh? Mimi kwa kweli napata raha ninapokuwa na wewe. Yaani natamani muda wote tungekuwa tuko pamoja.
Mm.
Kabisa yani.
Nafurahi kusikia hilo.
Kweli.
Isipokuwa tu utimize ahadi bila ku.
Kwanza hata umenikumbusha. Unajua yule mwanamke nishamwambia swala la talaka. Nishamwambia muda wote akae tayari kufanya nini? Kupokea talaka yake. Aondoke pale nyumbani.
Mhm.
Sawa. Lakini ameomba ombi moja. Sawa, si unajua mambo yenu wanawake. Cheza vyama vya kuchanga changa pesa vingi. Sasa yule amevicheza hivyo vitu. Sasa ameomba kumalizia nini? Kujipanga, sijui kuaga, sijui vitu gani. Akaomba siku 7 kwa ajili ya kujipanga na hayo mambo ya vyama. Unaelewa?
Mhm.
Ya, kwa hivyo ndani ya siku 7 aweze kukusanya mamichango chango yake na wanawake wenzake.
Hebu ngoja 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 ngoja.
Sawa eh? Na
Kwa hiyo unataka kuniambia masuala ya vyama ndio imefanya kwamba ukose kumpatia huyu mwanamke talaka?
nisikilize. Hebu kuwa mpole kwanza eh? Sawa. Nisikilize kwa makini. Sio kwamba chama ni sababu ya kutokutoa talaka, lakini pia tuna mtoto. Unajua mama, tuna mtoto pale.
Ah, mtoto.
Lazima niangalie mtoto kwamba atabaki vipi.
Come on, mtoto mimi nitamlea mtoto, si ni mama kuwa na wewe.
Kweli?
Eh.
Asante. Nafurahi kusikia hivyo kwa sababu napenda mwanangu awe na furaha muda wote.
Sijali.
Hata hilo pia lilikuwa linanipa tashwishi kwamba kweli eh?
Lisikutatiza hata kidogo. Eh.
Asante. Sasa hilo pia lilikuwa ni jambo ambalo lilifanya nikubaliane na siku 7 zake alizoziomba. Umenielewa? Lakini siku 7 sio nyingi mpaka sasa. Zinaisha tu. Sawa. Na ataondoka.
Mimi sitaki kukorogwa korogwa ujue.
Mama, nina msimamo, nikifanya hivi lazima msimamo wangu ulenge nilipopanga. Ushawahi kuona nyoka anarudi reverse? Hakuna. Labda akunje kona. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hivyo na uhakika ataondoka. Sawa. Mama.
Naja. Ah, mwanangu Femi.
Habari ya asubuhi.
Nzuri nzuri, habari ya huko?
Msalama. Kwema.
Mwali wangu na mjukuu.
Wazima waje mama.
Ah, karibu ukae mwanangu.
Asante mama. Nimepata taarifa nikaona ni vyema nifike.
Umefanya vizuri kufika.
Na aha.
Mkeo alikuwa hapa juzi Akanielezea kuhusu mambo ya talaka. Ilikuwaje?
Mama, mambo mengine nahisi ni ya mtu binafsi. Swala la talaka ni mimi binafsi. Sasa sijui kwanza imekuwaje mpaka amekuja amekupatia taarifa kama hizi. Na nilishamwambia sihitaji mjadala juu ya swala hili. Sasa nashindwa imekuwa vipi amekuja mpaka ameanza kukuelezea.
Unasemaje?
Hili ni jambo langu binafsi mama.
Unamwambia nani hivyo?
Mama, inafaa saa zingine mnielewe. Ndio maana nimekuambia vitu vingine ni vya mtu binafsi.
Mimi sitaki kusikia maneno hayo hata kidogo. Unanihitaji mimi?
Mama,
Na kama nilikubeba tumboni mwangu miezi 9, inapasa wewe usikize vile mimi ninavyokuambia. Umenielewa? Na
lakini pia maamuzi yangu muyaheshimu. Nilimpenda mwenyewe, kuna vitu ambavyo vimenisibu.
unamwambia nani maneno hayo? Sitaki kusikia hata kidogo. Ni maneno gani unanielezea? Bibi yako huyu uliishi naye kwa uzuri na mabaya, kwa shida na raha. Leo hii wataka kumpa talaka bila sababu. Ulituelezea sababu?
Mama, hata kama sijaeleza sababu.
Wataka kuniaibisha kwa wanawake wenzangu mwanangu. Nitasema nini mimi kwa wenzangu?
Mama, singependa niwe mbaya kwako, ila mngeniacha nichukue uamuzi ambao niko nayo.
Sitaki kusikia maneno yako. Mimi ni mamako na nilisikize vile ninavyokuambia.
Kwa hivyo amekuelezea vizuri ukaona kwamba yeye ni bora. Sasa hebu naomba msikilize yeye.
Mwanangu, watu hawaishi hivyo.
Okay, sawa, muamini yeye. Msikilize yeye. Si mke wangu amekuja hapa, umemuelewa yeye.
Ushaanza kunipandia kichwani.
Msikilize yeye. Msikilize. Hivi wewe Jenny, hii nyumba sasa hivi ushageuzwa kuwa sehemu ya vilio.
Hapana mume wangu.
Hapana kitu gani unafanya nini hapa sasa hivi? Wewe unakataa vitu ambavyo ndio sasa hivi unafanya, si ndio?
Si kwamba nakataa mume wangu, ila najaribu kukumbuka maneno matamu mazuri uliokuwa unanipa kabla ya ndoa yetu.
Hivi kwa nini unataka kuwa shida kwangu? Kwa nini unataka hii nyumba iwe chungu kwangu? Yaani kila ninaporudi hapa nyumbani sina amani sasa hivi.
Hapana mume wangu.
Ina maana siku saba ulizoziomba zitakuwa tabu kwangu.
Hapana.
Ah.
Hey.
Ah, ngoja kidogo tu na mkukosa. Nafika kwa nyumba na kukosa, kumbe uko huku.
Mimi niko huku, niambie.
Poa.
Nilikuwa naongea na simu tu.
Sawa.
Umeandika nini?
Kuna jambo nilitaka kukwambia, ila naomba samahani kama nitakuwa nakosea.
Come on sister. Usiogope kuwa tu kuniuliza.
Hivi nini kinachoendelea kati yako na Femi?
Femi. Hauna chochote. Mbona umeuliza hilo swali?
Nataka kujua, juu kila wakati nakuona wewe na Femi, kila mahali mtakapoenda mko pamoja. Niambie.
Hakuna chochote ambacho kinaendelea mimi kati yangu mimi na Femi. Unavyofahamu mimi na shemeji yako, watu tunapendana sana. Kwa hiyo ondoa shaka na hilo. Ondoa wasiwasi kabisa.
Hivi unafahamu kama Femi anataka kumpa mke wake talaka juu yako?
Hapo sasa. Hapo ndo unapataka. Akishampatia ule mshenzi talaka, mimi kazi yangu itakuwa imekamilika.
Unamaanisha ni kazi?
Yes.
Dada, si achane nao, utawaharibia ndoa yao.
Wewe usijali mdogo wangu, mwanzo wewe wakati huo wewe bado mdogo sana. Mambo kama haya sikusumbua akili. Niachie mimi kila kitu, hakuna kitu kitaharibika. I promise. Sawa?
Sawa, ila nifikirie.
Sawa, nitafikiria. Sawa, tena.
Habari yako mama?
Nzuri, karibu, karibu ukae.
Asante. Sina hata nguvu za kukaa. Mama, kilicholeta hapa natumai unakifahamu. Nimekuja.
Lakini mwanangu, lakini kusema ule ukweli kwa saa hii sina hizo pesa. Hata sijui sasa itakuwaje.
Huna? Sasa ukisema huna unataka mimi nikueleweje? Chochote kitakachofanyika kwako mimi ndiye ambaye nitashikwa. Sasa ukiniambia huna mama, mimi nikusaidieje tena?
Nilikuwa nazo kabisa hizo pesa, lakini kuna rafiki yangu pia asubuhi hivi amekuja pia yeye akawa ana shida na hiyo pesa, nikampa, lakini amesema kesho asubuhi ataniletea hizo pesa.
Mama. Hivi siku hizi umegeuka bosi kusaidia watu wengine ilhali shida zako zinakushinda. Mimi nilikuona wewe ni mama mwenye hekima, ndio maana nikajitolea kukusaidia mama. Sasa sikia nikwambie, sasa mimi najitoa kabisa, naenda kwa wanachama, naenda kuambia kwamba waje watafute kilicho chao, wauze kufidia hizo pesa zao. Unanisikia? Kuanzia sasa sikujui, mimi sikujui. Kwa heri.
Mwanangu usifanye hivyo. Jamani, lakini mimi kija hapa si wataniaibisha mimi. Mungu, fanyeje mimi?
Shikamoo mama.
Marahaba. Hebu njoo hapa kabla hujaingia ndani.
Mama.
Nilikuwa nakuulizaje? Saa hii saa 3 hii asubuhi warudi kutoka skuli. Hii skuli ni ya babako?
Hapana mama, nimefukuzwa kwa sababu ya ada ya shule na nimeambiwa niende na wewe ukiwa na pesa. Kama hauna pesa hawatakuelewa.
Sasa shida gani hizi mimi zaniingilia mimi? Mwaka huu ni wangu mimi. Alafu liko wapi bagi?
Ah, mama usiwe na shida, nimemwachia Nuru.
Nuru. Yaani wewe, mimi nakuuliza, vitabu hivyo vyote viko ghali, eh? Kitabu kimoja pesa ngapi? Eh? Kitabu ni wewe. Senti wewe.
Lakini mama, swala la kanisani na mimi wapi na wapi?
Hapana mwanangu. Kumbuka hata Waislamu wakiwa na matatizo huenda kanisani na wakaombewa na matatizo yao yakaisha tu. Amini kwamba hata wewe ukienda kanisani hayo matatizo yataisha.
Lakini mama, mimi sioni kama nina tatizo kubwa kiivo la kufanya niende nikaombewe.
Tatizo uko nalo mwanangu. Hebu angalia tatizo la mkeo na ndoa yako. Hii inatakikana wewe uende kanisani ukaombewe.
Mama, yaani kwa kweli hili swala nitakubali tu nikuridhishe, lakini siko radhi.
Si mambo ya kuniridhisha mimi. Kuwa na imani kwamba yataisha kabisa kabisa.
Sawa mama.
Vizuri.
Tutaenda.
Asante kwa kunikubalia. Lakini sasa kuna tatizo ambalo limetokea.
Tatizo gani tena?
Mjomba wako jana usiku alipiga simu akasema kwamba nyanyako hasikii vizuri.
Nyanya ana tatizo gani kwani?
Alisema tu hasikii vizuri. Sasa sijaelewa kama ana matatizo gani.
Sasa ingekuwa vizuri mama tukaenda wote.
Hapana mwanangu, nishaongea na mchungaji na mchungaji anakusubiri. Wewe nenda ukamwone mchungaji uombewe. Utaenda kwa nyanyako baadaye. Wacha tu maba nisafiri.
Sawa.
Asante kwa kunikubalia.
Sasa huko kanisani naenda vipi kwani?
Kanisani nimepanga na mama Naomi baada nimepata hiyo simu. Nikazungumza na mama Naomi ili anipatie Naomi muende nyote wakati mimi nikisafiri.
Kwa hivyo nitaenda na Naomi.
Ndio.
Sawa, hamna shaka.
Asante. Sasa wacha nimwambie mama Naomi, amwambie Naomi aje. Hello? Mwambie Naomi aje. Tuko tayari.
Sawa, asante.
Sawa mama, mimi hiyo yote acha nikubaliane na wewe. Kwa sababu wewe ni mzazi wangu, siwezi nikakupinga sana.
Utanipinga vipi nami nimekuzaa nawe? Nina imani kwamba tu ukienda tu kule mambo yote yameisha.
Karibu.
Karibu. Pita ndani.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Mara.
Mama, baba.
Mzima. Pia ni mzima.
Ni vizuri.
Haya, nimekuja.
Aya, karibu. Sasa Femi, huyu ni Naomi.
Namfahamu vizuri kabisa. Naomi, unanikumbuka?
Ndiyo, nakumbuka.
Naona unazidi kuwa mama.
Anakuwa.
Naona. Haya mama, sasa ngoja sisi twende. Naomba umsalimie sana mjomba. Japokuwa tunaongea kwenye simu lakini mfikishie salamu zangu.
Nitamsalimia pamoja na nyanya.
Sawa.
Nimepata taarifa kutoka kwa mama na ninajua kwamba umekuja kwa sababu ya huduma ya maombi. Nitakusihi tu utapiga magoti chini, kuombea na Mungu atakusaidia.
Sawa.
Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza, tunakubariki. Asante kwa sababu ya ndugu huyu ambaye unamjua, unamfahamu vizuri, matatizo anayopitia katika ndoa yake unayajua vizuri. Ndoa ya ndugu huyu iko katika misukosuko, roho ya kuvunjavunja ndoa yake tunaiharibu leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukamtangulie katika ndoa yake, mupatie njia, muelekeze akaone nuru ya kutoka mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Tangu leo akakutane ni baraka yako, tangu leo akakuinue katika nyumba yake, ukawekwa na amani katika jina la Yesu Kristo. Bwana msaidie, maombi haya Baba yakabadilishe mazingira ya nyumba yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu uishie na uliye hai. Amen. Amen. Ndugu Femi, amini kwamba maombi haya yatakusaidia, yatakuongoza katika njia zote ambazo utakazozipitia. Atakuonyesha hata yale magumu utapitia.
Mchungaji, tunashukuru sana. Na tungeomba turudi nyumbani sasa.
Tafadhali sana na waruhusu, mnaweza kwenda na amani zaidi. Karibuni tena katika nyumba ya baba yenu. Napokuwa nahitaji lolote, karibuni, jisikieni mahali pazuri sana. Mchungaji, nipo hapa, nitawasaidia na nitawaelekeza katika hali zote. Amina. Barikiweni pamoja.
Mambo kaka.
Poa sana, vipi?
Oh, mimi naitwa Skola.
Skola.
Ni rafiki yake Femi. Okay, nimetoka ofisini na sikupata mtu. Bila shaka unafanya kazi na Femi.
Yeah, anafanya kazi.
Nataka nikupe ujumbe wake. Mwambie Femi aachane na Faith. Faith hana mpango mzuri na yeye. Atamharibia tu maisha yake. Na umwambie Femi aangalie ndoa yake.
Mama. Mami. Njoo.
Mimi nimepona.
Nimemaliza.
Asemaje?
Kaa. Wewe hali zako za miguu sasa kusimama huko, sio kama uko mbele yangu.
Kabisa.
Nishamaliza sasa, lakini nataka kabla niende niwapikie sapa nyinyi. Sio kama mtakula nini.
Tutakula sima usiku.
Si nimepika sima mchana mami.
Tumezoea
Haya, chochote yenye mtakula hizo ni zenu. Ni bora nipike nibwage hapo huyo niende zangu.
kabisa.
Ila mama, ujio wangu hapa ni kuhusu Ambrose. Sijui kama unamwonaje Ambrose.
Mwanangu, Ambrose amebadilika sana sana kabisa, ambiliki wala asikizi mtu nyumba hii.
Juzi mimi nikiwa kwa pilika pilika zangu nimekutana na rafiki yake. Akanieleza uovu wote wenye Ambrose anafanya kule mtaani. Ananiambia kwamba Ambrose anavuta bangi. Hao waizi wadogo wadogo ambao wako hapa mtaani, Ambrose ni kikundi kichwa kimoja. Sijui kama wewe kama mzazi wa huyu kijana wako umekaa naye chini ukamuongelesha ama hizo taarifa hauna.
Ambrose aambilike, wataka hapa aambiwe, kisha baadaye tuanze kuvuruga mpaka tukose amani hapa ndani.
Ina maana mpigwa humu ndani.
Twapigwa hapa.
Ambrose nilimfumania mwenyewe akifuta bangi na nikamuuliza, akakataa kabisa, akakana mpaka akawa mkali kwangu. Huyo mtoto siku hizi amebadilika sana, mimi simuelewi.
Preparing for your healing. My God, oh my God, I'm waiting for that touch that sends pain away. Believing I'll just wake up